Likikabiliwa na wimbi la machafuko ya wanafunzi na matukio ya kuteketeza na kuteketea kwa shule, viongozi wa kisiasa na kidini wameitaka serikali kukiri kuwa kuna kile wanachokitaja kama mzozo unaoongezeka katika sekta ya elimu humu nchini na kuchukua hatua za kurejesha utulivu katika taasisi za masomo. Chichi Josephine ni mwanahabari wetu wa masuala ya afya na ya elimu kunradhi, na ameliangazia swala hilo kwa kina.
Wakati ambapo taifa linakabiliwa na ongezeko la visa vya machafuko shuleni, uchomaji wa mabweni na wasiwasi kuhusu usalama wa wanafunzi, viongozi wa kisiasa na wa kidini wameitaka serikali kuchukua hatua za haraka kukabiliana na changamoto hiyo ambayo imeathiri masomo katika shule mbalimbali nchini.
I would like to step out of the political thing and speak as a responsible parent and a responsible citizen and ask our president, the minister, and the people in the education sector. It's abundantly clear that you have a problem and you have a crisis. And there is no reason why to be arrogant and refuse to accept what everyone can see. Muko na shida. And the sector has been very badly mismanaged.
Viongozi hao wakiongozwa na naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i wameitaka serikali kutambua kile wanachosema ni mzozo unaozidi kuongezeka katika sekta ya elimu, wakitaja kuongezeka kwa visa vya machafuko ya wanafunzi na moto katika shule mbalimbali nchini.
So I hope our president will see it as a genuine and sincere need for us to have an all-parties conversation on the education sector in the country. Because it's a crisis and it is going to blow up sooner than we think.
The church is committed in terms of ensuring that our families remain the fabric of the society. We have one program to do with family care, and in this program we have parenting, and where we help the parent of the day basically to become better mothers.
Akizungumza katika ibada ya kanisa la Wasabato mjini Meru, Matiang'i alisema kufungwa kwa shule kadhaa kufuatia visa vya uchomaji na machafuko kunapaswa kuwa onyo kwa mamlaka husika. Aidha, alibainisha kuwa upinzani uko tayari kushirikiana na serikali kutafuta suluhu za changamoto zinazoikumba sekta ya elimu.
There are some solutions that I think, instead of looking like we are criticizing the government all the time, there are some solutions that are within reach. I would advise, I mean, this unsolicited, I don't have to advise the president, but if I was there myself, I would appoint a PS in charge of transition and the new curriculum.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu Julius Bitok akizungumza katika shule ya Pioneer kaunti ya Murang'a aliwahakikishia wazazi kuwa watoto wao wako salama shuleni licha ya visa vya hivi karibuni vya uchomaji wa shule vilivyoripotiwa katika baadhi ya shule za sekondari nchini.
There has been a spate of unrest in our schools created largely by indiscipline. And I want to say, as government, we are doing everything possible to contain the situation. And as I was already aware, we have directed a national audit for the next 10 days of all our boarding schools to ensure that they meet the safety standards. In addition to that, we have deployed 1,000 quality assurance officers around our schools to support in containing these unrests in our schools.
Chichi Josephine, TV47.